Na Samia, Rais Samia, yeye ni rais na tunamheshimu kama rais, lakini namuomba tu aanze kuielewa nchi hii anayoiongoza, nchi ngumu hii, na nadhani haielewi.
Mm. Ndio. Mhm. Mm. Mhm.
Anatakiwa kwanza aisome, nadhani haijui, hajaitembelea, hajaitafakari kwa Kiunguja, hata kuidurusu hajaidurusu.
Mhm. Mm. Kwa nini unaita?
Au anayo aina fulani ya umugia inamzunguka na inamsumbua nadhani.
Mhm.
Aachane na watu waliomzunguka, atafute watu wanaweza kumwambia nchi hii iko hivi na hivi na hivi, na apewe ushauri, na msaada kile anapohitaji, lakini awe na nia njema, asiwe na nia ya kusema kwamba rais hafanyi makosa.
Mhm. Mm.
Marais ndio wanafanya makosa na makosa yao makubwa sana.
Yes.
Makosa ya kina jenerali ni makosa vidogo vidogo tu. Makosa ya rais ni makubwa necessarily kwa sababu ukubwa wa cheo chake.
Mm. Consequence. Mm.
Anapofanya makosa, rais anafanya makosa makubwa sana, na mimi nadhani Mheshimiwa Samia anafanya makosa makubwa sana, na asaidiwe, aachie hapo hapo aliyokosea hayo, asiendelee na mengine, maana yake atakuja kuwa makubwa zaidi, atashindwa hata namna ya kuyarejea.
Mm. Can we move on?
Ya bakuli la dengu, na akapoteza kabisa, na ndio Yakobo akam overtake, akawa ndio mtoto wa kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi ukauza primogeniture.
Mhm.
Primogeniture ni haki ya kuzaliwa mtoto wa kwanza, kwa sababu unataka upewe bakuli la dengu.
Haki. Mm. Mhm. Mm.
Ndivyo anavyotuambia Samia, ndivyo anavyotuambia Magufuli, na lazima tuikatae hiyo. Hatutaki dengu, tunataka haki yetu ya kuwa wana halali wa mama huyu,
Mama Tanzania.
Mama Tanzania. Na hilo ndilo jibu ambalo anatakiwa apewe Samia, kama ambavyo nilishamjibu Magufuli alipokuwa bado hai.
Mm.
Watu hawapigani, man shall not live by dengu alone. Kuna quest ile ya kuwa huru, ya kuwa na ya kuweza kujitanua kimawazo, ya kuweza kusema mimi ni binadamu na siwezi kuwa na napigwa pigwa mateke kama mbwa na kadhalika, kama ambavyo tunafanya na polisi wetu hapa na kadhalika.
Mm.
Rais Samia lazima aelimishwe kuhusu hilo. Nadhani kwa sababu nadhani kwamba alipata kasumba kubwa sana kutoka kwa Magufuli na haijamtoka.
Mm.
Mimi nilishtuka wakati Magufuli anasema siku moja, anasema mimi
Mhm.
sijaribiwi. Nikashtuka kwa sababu hiyo ni msemo wa Mungu. Kwa hiyo hii ni kauli ya Mwenyezi Mungu, mimi sijaribiwi.
Yes. Yes.
Magufuli kwa bahati mbaya nadhani alifika mahala akajiona kama Mungu, na akaona hata virus hii anaweza kuipiga vita ikaondoka.
Mm.
Na kweli by the time anasema nimepiga marufuku virus, alishakuwa Mungu.
Ndio. Kweli anatuambia kwamba haipo, imeisha.
Ila imeisha, tumepiga nini, haoni hata Vatican wanavaa barakoa, Pope anafanya misa za Zoom. Alishakuwa mkubwa kuliko Pope. Sasa kwa Wakatoliki baada ya Pope nani?
Hamna.
Si bwana mkubwa mwenye dingi.
Ndio. Yes.
Ni jeuri ambayo ni jeuri ambayo Ashakum tunamwombea mama yetu, mama ambaye ni rais, kwanza asijione mama sana, awe rais tu na afate taratibu, na katiba hii iliyopo sasa hivi imuongoze mpaka tutakapokuwa na katiba nyingine.
Mm. Ndio. Mhm.
Unajua katiba hii ya mwaka 77 ingefuatwa angalau kwa kiasi cha 75% tungekuwa okay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ingekuwa okay. Ni kwamba katiba ipo, ni mbaya, ina mapungufu mengi, lakini hata hiyo ambayo ni dhaifu watu hawataki kuifuata kwa sababu wanadhani kwamba ni rahisi kutoa amri.
Mhm. Yes.
Mimi najenga uchumi.
Ndio.
Unajengaje uchumi bila watu wako kuwa huru? Unajengaje uchumi bila watu kujua ni nani anapata nini kutokana na nini alichofanya, kuwa willing na kadhalika?
Au kuwa willing.
Unajengaje uchumi? Hebu niambie namna ukiamka asubuhi unakwenda ofisini kujenga uchumi. What is that nonsense? Nadhani kwamba tumsaidie rais wetu mpya, ni mpya bado na ni mpya katika siasa ya Tanzania, maana mimi simjui, na kama kuna mtu yuko ndani ya siasa za Tanzania ana umri wa zaidi ya miaka 50 na simjui, huyo ni mpya kweli.
Yes. Mm. Mm.
Kwa hiyo asaidiwe, lakini unajua hata
Ni kweli, lakini una uzoefu sana. Nasema ni kweli kwa sababu una uzoefu na upo kwenye sekos hizi kwa miaka mingi sana, unafahamu.
Mimi kama mtu hajawa kwenye siasa miaka ya 70, leo anakuwa rais, kwanza najiuliza anatoka wapi huyo?
Ya, kwa sababu kuna history.
Pamoja kwamba kwa vijana huwa wanajitokeza na nini, lakini alikuwa youth leader wa upande gani? Maana kuna mahali alikuwa youth leader wa chama chake. Wengine walikuwa youth leader wakaingia TANU na CCM, baadaye vyama vipya vimeanza, wakaingia kwa vyama vipya vya upinzani na tunawaona, na wengine wamesubiri walipokuwa na umri wa kuingia vyama moja kwa moja, vyama vya upinzani, vyama vipya, na tunawaona. Lakini mtu anayekuja kuwa mwanasiasa ana miaka 50, mimi hali inavyokuwa mbaya ndivyo watu wenye kuweza kuorganize na kufanya nini inventive na creative interventions wanakuwa more active. Kuna kubweteka kwingine. Jakaya Kikwete alitupa taswira fulani hivi, anacheka cheka nini, nitakupeni katiba mpya. Chama chake hakijasema, yeye mwenyewe hakutangaza kwenye ilani yake ya uchaguzi, anasema tu nitakupeni katiba mpya ili aonekane mzuri.
Ndio.
Unajua na uzuri wa sura unataka uendane na uzuri wa maamuzi ya kisiasa, lakini hauendani pamoja hata kidogo.
Ndio. Sasa
Ni lazima ku intensify struggle hiyo. Na mimi wale wanaopigwa na wengine wamekufa.
Ndio.
Tumempa mwaka huu tumempa yule kijana wa wapi ni wa Kilombero yule tuzo ya haki ya binadamu ya Majimaji.
Ndio. Ndio.
Si kwa sababu alikuwa anaimba kuliko Diamond, amepigwa risasi, mishale na nini mpaka amekufa. Tutawatambua na labda tuweke inventory na tuweke minara yao, tuwajengee monuments, lakini watu watakufa lazima. Na tukasema sasa hivi hapa amezungumza, nadhani alikuwa ni Heche sijui nani, kuhusu akina Mandela na Mandela angalau hakufa, lakini akina Steve Biko wamekwendaje, akina Solomon Mahlangu wamekwendaje, na watu wengine akina nani, akina Chris Hani, akina Luthuli na kadhalika.
Ndio. Steve Biko.
Watu watakufa.
Yeah.
Kenya walikufa watu wangapi? 1500 kabla hawajaandika katiba ya 2010. Sisemi kwamba lazima watu wafe, lakini wakati mwingine inakuwa lazima.
Na labda jenerali.
Naachia hapo Damaria, naachia hapo kwa sasa, lakini bado nipo.
Yes. Yes. Yeah, okay, sawa. Kulikuwa na swali tu, lakini anyway, kama
Wanasema tutampa kama mna shida naye, andika memo. Wanataka hii message itoke kwamba mwenyekiti amenyimwa chakula, ili mtu anayesikiliza hapa aseme, Roma aseme, Hilda aseme, Zacha aseme, kama mwenyekiti anamfanya hivi na ana jina kubwa na anajulikana kimataifa, magazeti CNN na mwandika Al Jazeera, mimi nitafanya nini? Mpige mchungaji, kondoo watawanyike. Kisiasa, sikiliza serikali, kisiasa kondoo hawatawanyiki, kondoo wanageuka kuwa simba.
wajiandae.
Sasa wanapeleka hiyo message, unasikia Pambalu wanatangaza kabisa. Sasa wewe tunaenda kumsearch Pambalu Dar es Salaam kwake. Unatangazaje searching wakati huyu mtu ana mke huku? Si utakuta underskirt na chupi na kuruani hivi? Wao wanakuja kusearch kutoka Mwanza na wanasema sasa inayofuatia tuna maelekezo kwamba twende Dar es Salaam tukasearch kwake. Ndugu wanapiga simu kwamba bana wao watu wako njiani wanakuja kumsearch Pambalu. Sasa kwa nini hata hiyo searching ya Pambalu mnaitangaza? Ili kuintimidate kwamba Pambalu amechukuliwa Mwanza kilomita ngapi usiku kucha, gari imetembea masaa 12, amerudishwa tena Mwanza. Intimidate. Yani wanatengeneza, actually wanafanya spinning ya kutengeneza fear. Ukitengeneza taifa la fear, unaondoa innovations, unaondoa creativity ideas. You cannot build your economy wakati una impose fear kwenye society yako. The better way ya kutransform your society and your country ni kuwapa watu courage ya kudecide, ni kuwapa watu courage ya kuthink positive. Ukiimpose fear, Maana yake unaua the art of innovation and creativity. And I don't know this man. Come on. Wanaua innovation. Kwa ndio nchi ina paralyze. Ndio hiyo sasa unakuwa na middle class, unakuwa na maskini wenye nafuu, anafikiri middle class. Akinunua ICT ama akinunua Vitz, akavaa kaptula nyeupe weekend, anafikiri life is okay. It's not okay, man, while your people are suffering. It's not okay. Maria, mimi na wewe, mimi Maria naweza nikakaa nikasimamia shughuli zangu without doing anything. Na my kids will go to school.
Ni true.
Lakini I choose this path kwa sababu I want to have value in my life.
Yeah.
I live my purpose. I don't want to live like a junkie boys. Kwamba kusex, kukisi, wine na club. No, not me. Me, I want to have purpose. Na ndio nataka kila mtu awe na purpose hapa. Purpose of living. We live kwa add value kwa wengine kama mnachokifanya hapa. We have time to do our business. Tunaweza tuka compromise leo kwenye regime. Tukawa safe. We have left homes and cars and business kwa sababu tunataka dignity.
Ndio.
Sasa sikiliza Watanzania mnaonisikiliza. It's not Mbowe, it's you. It's you. The next will be you. It's our time kuamka. It's our time kusema hapana, inatosha. It's our time. And that, actually, hiyo mimi juzi tumediscuss kwenye Central Committee na Mheshimiwa Lissu. Tukasema no way, it's a time lazima to face, turudi nyumbani when crisis is high. Kwa sababu huu ni uonevu. Huu ni uonevu. Nani mwenye legitimacy? Serikali gani na legitimacy ya kumwita mtu gaidi? Serikali hii ambayo rais alisema TAKUKURU ilibambikia watu 147 kesi. Serikali hii ambayo DPP anaachia watu.
Hapo sasa.